Kandi ngo yongeze hanyuma Mana natwe isengero ryawe tugiye kumva amajambo yawe, wugurure amatwi y'imitima n'ay'imibiri, uduhe kumva no gutahura amajambo yawe, ntiyace mu gutwi ngo yaturuke mu kundi, ariko yagire icicaro mu mitima yacu, kugira ngo yaze yame yibira yiburuka muri twebwe, yatugirire ikimazi, yagira aho yadukuye n'aho yadusikanye. Urakoze Mana yo mw'ijuru kubyumvise kandi ugiye kubidukorera, ni mu izina rya Yesu Umwami wacu, amen.
Asante sana, Mungu awabariki. Karibu mtumishi wa Mungu.
Natamani siku moja nimwone Yesu, natamani siku moja nipumzishwe, natamani siku moja nimwone Yesu, nipewe na taji kwa kazi nilizotenda. Natamani, tamani siku moja nimwone Yesu, natamani siku moja nipumzishwe, natamani siku moja nimwone Yesu, nipewe na taji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wimbo naupenda na unanifariji sana,
I like this song because it gives me hope.
lakini kuimba ndiko kulishaka tatu.
But singing is what's impossible.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ataniwezesha.
But God will make me able.
Kweli natamani siku hiyo nimuone.
It is true, I hope that I see him one day.
Haleluya.
Amen.
Itafaa nini nifanye kazi zote ninazozifanya
What benefit will it be if I do all this work
na siku hiyo nikose kumuona?
and I don't see him on that day?
Natamani siku hiyo nipumzishwe.
I really hope to rest on that day.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako tutapumzishwa.
Tell your neighbor we're going to rest.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru tena Mungu kuwa mbele zenu siku ya leo.
I thank God for being in front of you today.
Na mimi nashukuru tena kwa muda huyo ambao anatupatia.
And I thank God for this time.
Na siku ya leo tunaenda kufunga somo letu ambalo tulikuwa tunatembea ndani.
And today, we're going to close our teaching that I've been teaching this whole time.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Na tumetembea katika somo lile kweli muda mrefu.
And we really talked about this theme for a long time.
Na ninaamini umepokea ile ambalo umepokea.
And I believe that you received something.
Na ukielewa kwa matendo linaenda kusaidia.
And if you put it into action, it's going to help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni huzuni sana anapita uona bila kutoa hata nani neno litakalo kusaidia.
It is very sad. And another stands and preach, but you don't listen. Without even taking a word that's going to help you.
Unakuwa katika hatari ndani ya maisha yako ya wokovu.
You are in danger in your salvation.
Haleluya.
Amen.
Lazima tunaposikia neno la Bwana litusaidie, neno la Bwana litubadilishe, litutoshe kwenye hatua hii na litupeleke kwenye hatua nyingine.
It is a must that when we're hearing the word of God, it should help us. Let the word of God change us. Let it take us from one step into another level.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa tungali katika tu somo letu linalosema elewa adui yako,
We were still in the theme of that that says understand your enemy.
na ni mambo mengi tumezungumza,
And it's a lot of things we talked about.
ila kwa ufupi
But in summary,
tulianza tukisema kila muamini iko katika vita.
we started by saying every believer is in a war.
Unapokuja tu hapa duniani tayari vita vinaanza.
When you're born, you get into a battle.
Na tukasema ni vizuri sana utambue adui wako ni nani,
We also said it's very well that you know who your enemy is.
maana usipomtambua hauwezi weza kushindana na yeye.
Because if you do not know who your enemy is, you will not know how to fight them.
Na tukatambua ya kwamba tuna maadui wa aina mbili,
We also found out that we have two types of enemies.
ambaye adui wa kwanza alikuwa ni mwili na adui wa pili alikuwa ni yule shetani.
Our first enemy is our body, and our second enemy is the devil.
Na tukasema kwa mambo matatu tu unaweza ukamshinda adui wako.
And we also put in three categories. Three ways you may defeat your enemy.
Tukasema jambo la kwanza, lazima umuidentifiate ni nani ninayeshindana naye.
We said the first way, it is a must that you identify your enemy. Know who you're fighting against.
Tukasema jambo la pili, Elewa malengo yake ni gani kukupiganisha.
We said the second thing, Understand your enemy's intentions. Why is this person fighting?
Tukasema na jambo la tatu, ana uwezo gani?
We said the third thing, how powerful are they?
Na katika hayo matatu tuliona ya kwamba adui wetu ni mwili na shetani,
And with all those three things, we also found out that our enemy is our body and the devil.
na tukaona kama malengo ya mwili na malengo ya shetani
And we also found out that their intentions,
hakuna lengo lingine isipokuwa kutuangamiza,
they all have the same intention, which is to destroy us.
isipokuwa kutupeleka katika maisha ya jehanamu
Their intention is to take us into the hell life, where all the sinners will live forever,
ambako wenye dhambi wataishi milele na milele wakilia na kusaga meno.
crying.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jehanamu haijatengenezwa kwa mwanadamu, maana Biblia inasema ya kwamba imetengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika wake, lakini mwanadamu ataenda huko kwa kutaka yeye mwenyewe.
Hell was not made for human beings, because my Bible tells me that it was made for the devil and his angels. But a human being will go to hell by their own choice.
Ndio maana waimbaji wakatuambia, wewe mwenyewe ni wewe unaamua ni mahali gani unakwenda, na muda ndio huyo.
That is why our singers told us, it is by yourself to decide. It is to you to decide where you're going to go.
Mama yako haamue juu yako, bwana yako hataamua juu yako, mapasta wako hataamua juu yako, utaamua wewe mwenyewe.
Your parent does not decide for you. Your husband will not decide for you. Your pastors will not decide for you. You make that decision by yourself.
Haleluya!
Amen.
Hilo ni jambo kubwa.
That is a big deal.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukafika kuangalia uwezo wao, tukaona ya kwamba tumepewa uwezo ulio juu juu ya hao maadui wetu wawili.
And we also found out our enemy's power. But we also saw that we were given authority over our two enemies.
Haleluya!
Amen.
Tulipewa uwezo juu ya mwili, tulipewa na uwezo juu ya shetani.
We've been given power over the body, and we've been given authority over the devil.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Na tukasema tutasema nini mbele za Bwana siku hiyo?
We also said, what are we going to defend ourselves in front of God?
Maana ametupea yote.
Because He gave us everything.
Haleluya!
Amen.
Maana tusingelipewa uwezo, tungelikuwa na jambo la kujitetea,
If we were not given the ability, then we would have something to defend ourselves about for.
lakini uwezo tumeupewa.
But we're given the power.
Sasa tutasemaje tusipoutumikisha?
What are we going to say if we do not use that power?
Tunakuwa tumeamua njia yetu wenyewe.
It means we decided and made the choice.
Haleluya!
Amen.
Tukasema siku tutakapofika mbele za Bwana, kweli tutasema Bwana, hukumu yako ni ya haki.
We said when we approach in front of the Lord, a lot of us are going to say, Father, your judgment is right.
Haleluya!
Amen.
Hakuna mwenye atamunungunikia,
Nobody's going to be upset in front of God.
hakuna mwenye atahukumu Mungu kwa nini hivi.
Nobody should blame God. Why this?
Tutasema hukumu ya Bwana ni haki, maana ametupa yote.
We're going to say his judgment is just because he gave us everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tukaona ya kwamba katika yote haya mwanadamu anapaswa kukamata responsibility yake.
And we've also found out in all of these things, a human being has to take their own responsibility.
Haleluya.
Amen.
Kushinda mwili ni responsibility yako wewe binafsi.
To overcome the body, it is your responsibility.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sio pasta atakuja kushindania, sio mume wako atakushindania, si mama yako atakushindania.
It is not the pastor will come and fight for you. Your husband will not come and fight for you. Your mother will not come and fight for you.
Kila mmoja anasimama kupambana vita.
Each one of us shall stand and fight the battle.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mengi tuliyoyaongea, mengi tuliyoyazungumza, na yote hatuwezi kuyarudilia sasa hii ili tuweze kuyamaliza.
It is a lot of stuff we talked about. We went over a lot of things. And I cannot go over everything right now for us to finish it.
Maana na siku ya leo kuna yale Mungu ameandaa ambayo tunaenda kuyazungumza tukikomesha somo letu kwa siku ya leo.
Because today, there's something that God prepared that we're going to talk about. Closing our theme today.
Haleluya.
Amen.
Tukasema ya kwamba kipindi cha mwisho kiliokuwa kikibaki, tunaleta dawa kwa ajili ya tabia.
We said that what we had left, we're bringing the medicine to the character.
Je, tunaweza kuishinda tabia?
Are we able to overcome our characters or our human nature?
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiyo iwe ndio.
And let your yes be yes.
Je, tunaweza kumshinda shetani?
Can we overcome the devil?
Na ndiyo iwe ndio, hata mbingu zimesikia.
Let your yes be yes. Even the heavens heard you.
Haleluya.
Amen.
Basi usipomshinda,
Therefore, if you do not overcome him,
hiyo ndiyo yako ndio itakuhukumu siku hiyo.
the yes you just said is going to judge you on that day.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa sitakawa, maana tayari imekwisha kupewa muda wa kumaliza.
And I'm not going to take a long time because I've already been given the time to finish.
Haleluya.
Amen.
Sitazungumza mambo mengi, lakini tazungumza yaliyo ya muhimu.
I won't say much today, but I'm going to tell you the important thing.
Namna gani tunaweza kuzishinda tabia?
How do we overcome our human nature?
Haleluya.
Amen.
Namna gani tunaweza kumshinda shetani?
How do we overcome the devil?
Hebu tukishinda tabia na tukimshinda shetani, ndipo tunawekwa mahali hapo Mungu alipotaka tuwe.
If we overcome our human nature and overcome the devil, then we'll be where God wants us to be.
Maana yeye anasema iweni wakamilifu kama vile mimi nilivyo mkamilifu.
Because he said, be as loyal as I am, or be faithful.
Haleluya. Ni hapo Mungu anataka tuwe.
Amen. And that is where God wants us to be.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Ni hapo ndipo tutaneemeshwa kupumzishwa siku hiyo ya mwisho.
And then we'll be given the grace to rest on the end.
Ni hapo tutakaponeemeshwa kuingia katika paradiso.
And then we'll be given the grace to enter into paradise.
Maana kitabu cha Ufunuo kinasema hakuna kinyonge wala kichafu kitakachoingia mahali hapo.
Because the book of Revelation says, nothing dirty will enter. Nothing sinful will enter.
Haleluya!
Amen.
Hili ni neno la Bwana ambalo halina mjadala.
That is the word of God that does not have anything against it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uwezo wa kujitakasa tunao, mamlaka ya kufikia utakaso tunao.
We have the ability to cleanse ourselves. We have the power to reach to holiness or righteousness.
Tutasema nini siku hiyo ya mwisho?
What are we going to defend ourselves with at the end?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kuzungumzia karibu mambo matano
We're going to talk about five things.
yanayotusaidia kuishinda tabia.
Five things that help us overcome the human nature.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jambo la kwanza,
The very first thing
inabidi uwe hodari.
is you have to be strong.
Haleluya.
Amen.
Kuwa hodari.
Be strong.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kinyume cha mtu asiye hodari
If you're not strong, it's laziness.
ni mvivu.
If you're not strong, you're going to be lazy.
Yeah, lazy man. Haleluya.
Amen.
Unajua tabia ya Mungu wetu,
You know what God does or his character?
Mungu hapendi watu wadhaifu.
God does not like lazy people.
Kitaka kutengana na Mungu, kuwa mdhaifu.
If you want to separate yourself from God, be lazy.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema huyu ufalme wa mbingu unatekwa na mashujaa wenye nguvu.
And that is why the Bible says the kingdom of God is hunted by the heroes, people with strength.
Haleluya. Kama wewe ni mdhaifu usitarajie.
Amen. If you're lazy, do not hope.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Waefeso,
The book of Ephesians.
Efeso 6:10.
Ephesians 6:10.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Amina.
Haleluya.
Amen.
Shuka na pale chini kidogo, mtumishi wa Mungu.
11 nasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Aya, shuka tu.
12.
Nataka tupasikie vizuri.
Kwa maana kushindana kwetu si kwa juu, sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme za mamlaka na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 13. Kwa sababu hiyo twaheni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitatafsiri andiko lote, maana mnalijua vizuri na mmelisikia.
I'm not going to translate the whole word because you know it very well and you heard it.
Lakini nataka kuzungumzia hasa juu ya neno hodari.
But I want to talk about the word strong.
Haleluya.
Amen.
Paulo anaambia kanisa la Efeso, hatimaye muwe hodari.
Paul told the church of Ephesus, he said, stay strong.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Paulo alijua ya kwamba pasipo uhodari hili kanisa haliwezi likafaulu.
Because Paul knew that if you're not strong, this church cannot overcome.
Pasipo uhodari hamuwezi mukafaulu.
If they're not strong, you cannot overcome.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako tuko mahali hapa kwa sababu tuko hodari.
Tell your neighbor we're here because we're strong.
Wale walio wadhaifu saizi wako kwenye vitanda vyao wanangoroma.
Those who are lazy, they're on their beds right now.
Haleluya.
Amen.
Wale walio wadhaifu saizi wanasonga ugali, saizi wengine wanachoma nyama.
Those who are lazy, they're cooking fufu. They're grilling meat.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Iweni hodari.
Be strong.
Anafuatisha chini, anasema vaeni silaha zote za vita.
And he went on saying, put on the full armor of God.
Ili uvae silaha za vita inabidi kwanza uwe nini?
What?
First.
Haleluya.
Amen.
Hivi tunavyoona hata katika jeshi, ukipatia jeshi aliye dhaifu watamteka mateka na silaha yake.
We also see these things in the military. If you give a person armorers and they're lazy, they're going to be fought and they're going to lose.
Haleluya.
Amen.
Lakini yule aliye hodari anapambana.
But a person who is strong fights.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona katika jambo la tatu, hii vita ya kiroho haipiganiwe na wadhaifu.
We also found that the third thing is this spiritual warfare cannot be fought by the lazy.
Lazima uwe hodari ili uweze kushindana vita hizi.
You have to be strong for you to overcome this war.
Maana pale chini anasema ya kwamba kwa sababu kushindana kwenyu si kwa damu na si kwa nyama.
He went on saying, because we do not fight against flesh and blood.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuko kwenye ngumi, hatuko kwenye kupiga vikonde, bali tuko katika vita ya roho.
We're not fighting with fists. We're not fighting with our hands. But we're in the spiritual warfare.
Lazima uwe strong, lazima uwe umesimama, lazima uwe hodari.
It is a must that you have to be strong. It is a must that you stand your ground. It is a must that you're strong.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako uko hodari.
Ask your neighbor, are you strong?
Lazima uwe hodari.
You have to be strong.
Hii ni vita vya kiroho,
This is a spiritual warfare.
haiko vita vya mwili.
It is not against flesh and blood.
Ingelikuwa vita vya mwili, tungelianza kuona wale walio vifua vikubwa.
If it was against flesh and blood, we would start seeing those people with muscles.
Haleluya.
Amen.
Lazima moyo wako kumekaa salama.
It is a must that your heart is well and safe or stable.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe umesimama.
It is a must that you stand your ground.
Mkristo aliye hodari anashiriki vikundi vyote vya kanisa.
A Christian who is strong gathers in all the meetings in church or services.
Haleluya. Hawezi kuwa hodari usiposhiriki maombi ya kanisa.
You cannot be strong if you do not gather the service that happens in church.
Hawezi kuwa hodari usiposhiriki vikundi vyovyote ulivyo ndani.
You cannot be strong if you miss out on any service that you're in.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako hata Ukristo wa siku ya Mungu wenyewe hautoshi.
Tell your neighbor, being a Christian on Sunday is not enough.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna Wakristo wa siku ya Mungu peke yake.
Because we have Christians who are Christians on Sundays only.
Haleluya.
Amen.
Hizo vita lazima ukuwe hodari.
For you to fight the battle, you have to be strong.
Niliwaambia kwa machache karakta za ule muovu.
I told you the characters of the enemy.
Nikawaambia ni kiumbe cha ajabu sana
I told you he's a very special creature.
kilichokaa mbinguni pamoja na Mungu,
He sat in heaven with God.
ambacho kinamjua Mungu, kilizungumza na Mungu ana kwa ana.
He spoke to God face to face.
Yeye alikuwa mkubwa wa bandi ambayo ilikuwa inamwimbia Mungu.
He was the leader of the singers in heaven.
Yeye ndiye anatawala, yeye ndiye yuko juu ya malaika wale wanaomwimbia Mungu.
He was the one above all the angels who sing for God.
Unastahili, unastahili, unastahili.
Who says you're worthy, you're worthy, you're worthy.
Aliitwa nyota ya asubuhi.
He was called the morning star.
Haleluya.
Amen.
Alipewa uwezo wa ajabu.
He was given authority and power.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana hata mtaona waimbaji wengi wa kidunia wanapotafuta power ya kuimba wanaenda kwake.
And that is why you're going to see a lot of our worldly singers, when they're searching for the power or fame, they go to him.
Haleluya.
Amen.
Hata wengine waimbaji wa nyimbo za Mungu wameisha wote wakienda huko kutafuta power.
Even other gospel singers, they all go there to find fame.
Maana yeye ana hizo note.
Because he has what he requires.
Wanasema na huyo akiimba kwa kutuma tu sauti moja anaweza kutuma hata noti 5.
They say when he sings, just by leading, he can sing 5 notes at once.
Haleluya, alikuwa mwimbaji mkubwa sana.
He was one of the greatest singers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hebu sema yote ni ujinga.
Oh, say everything is foolishness.
Maana mwenye aliyempatia mamlaka ni Mungu.
Because the person who gave him authority is God.
Haleluya.
Amen.
Unaendaje kwa yule aliyepewa na aliyemupa iko pale?
How do you go to the person who's given when the person who gave him is there?
Anaenda huko.
You go to him.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Nanyi mkisikia nyimbo zao mnaanza kukata viuno.
When you listen to their songs, you start waistlining.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila nyimbo ya kitaifa inamrudishia shetani utukufu,
Any worldly song gives the devil praise.
haimrudishie Mungu utukufu.
It does not give God praise.
Haleluya.
Amen.
Na utaona Wakristo wengi hawafurahii wanaposikia ngoma hiyo, utaona tu wanaanza kata hivi.
And you see a lot of Christians, especially when they hear the beat, you see them start dancing.
Kama muko na dansi ili fubaliaka muviuno, mukuje mtuoneshe nayo hapa.
If you have a dance that you've never danced before, come
Wanapotaka Nani? Hajui nyimbo inasema nini?
You don't know what they're singing for. You don't know what the song is singing.
Hajui aliyeitunga aliitungia wapi?
You don't know where the person who made the song was.
Haleluya!
Amen.
Kitabu cha Waefeso kinasema nuru na giza havichanganyi, kumeweka mpaka.
The book of Ephesians says, light and darkness cannot be mixed. There has been put a wall.
Haleluya! Hebu sema kumeweka mpaka.
Tell your neighbor they put a wall.
Lazima mataifa wajulikane kama ni mataifa, na nyinyi mjulikane kama muko wa Kristo.
Let the Gentiles be known that they're Gentiles. Let the Christians be known that they're Christians.
Haleluya!
Amen.
Za Mungu kama miti.
When they're singing gospel song, you're singing like a tree.
Huko hizo ngoma zikipigwa unakutana mtu wapi?
But when they're playing worldly songs, you dance out of control.
Hatulii tena. Haleluya.
Amen.
Kila mtu alivala nywele za yellow, unataka kuvaa za red.
You find a person wearing red hair, you want to wear yellow hair.
Haleluya.
Amen.
Alipiga hereni lake, unataka kuvaa ile pata hivi.
They put on their earring and you want to put on a bigger one.
Naona hereni limekuwa kama lungo kulisikio. Haleluya.
Amen.
Mpaka watu kiwakuta kanisani unashangaa.
And when you find people at church, you're surprised.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Biblia inasema ya kwamba ni kitabu cha Waroma, mupokee watu katika udhaifu wao vile walivyo.
You know, the Bible says that in the book of Romans, receive people with their weaknesses the way they are.
Haleluya. Wale wanaokuja wakuje vile walivyo, tunawapokea, lakini sio nyinyi ambao mmekaa.
Let people come how they are, we're going to accept them. But not you who has been here for a long time.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanapofika hapa, hii ni shule,
When they get here, they should learn.
watafundishwa na watamgeukia Mungu.
They're going to be taught and they're going to turn back to God.
Haleluya.
Amen.
Lakini sio nyinyi ambao mmekaa.
But not you who've been here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako mpaka umewekwa.
Tell your neighbor there have been put a wall.
Haleluya.
Amen.
Lazima ijulikane nuru na giza.
It is a must that we know the difference between darkness and the light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, msamaha wa kweli.
The second thing, true repentance.
Haleluya.
Amen.
Nikisema msamaha wa kweli, ni kusema kumbe kuko na msamaha wa fake.
When I say true repentance, it means there's a false repentance.
Kila neno huwa na kinyume yake.
Every word has its opposite.
Haleluya.
Amen.
Hii inaondoa tabia.
This takes out bad character or human nature.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji atusomee haraka haraka.
Let us read
Soma Zaburi 51
Psalm 55, 1 to 5.
1 mpaka 5.
Girira ikigongwe Mana kubw'imbabazi zawe, kubw'isinzi ry'imbabazi zawe usibanganye ibicumuro vyanje.
Kwa Kiswahili natarisha atasoma na Kiswahili.
Unyuhagire rwose ukugabitanya kwanje, unyoze icaha canje. Kuko nzi ibicumuro vyanje, icaha canje cama imbere yanje na ntaryo. Ni wewe ubwawe nacumuyeko, nakoze ikibi mu nyonga zawe. Vyabaye bityo kugira ngo uboneke ko ugororotse niwavuga, kandi uboneke kuko kuroranya niwaca urubanza. Raba, nabumbanywe ukugabitanya.
Amese 1 mpaka 5, fika 5 na unakoma.
Mu vyaha niho mama yamvyariye. Imana ihabwe icubahiro.
Kwa Kiswahili naye asome. Asante kwa msomaji.
Ee Mungu, nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yako daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kuyafanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni zaburi ya kuomba msamaha ya Daudi.
This was a repenting or repentance song of David.
Haleluya.
Amen.
Daudi anatamka hapa mambo mawili.
David said two things here.
Anasema unisamee makosa yangu na unisamee na dhambi zangu.
He said, forgive me for my transgressions and forgive me for my sin.
Uzifute dhambi zangu. Haleluya.
Amen.
Kwa muda huyu sitatafsiri kosa na dhambi.
I want to explain the meaning of transgressions and sin.
Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi anaomboleza mbele za Bwana.
David was humbling himself in front of God.
Daudi analia mbele za Bwana.
David was crying in front Of God,
uvute makosa yangu.
erase my sins.
Haleluya.
Amen.
Tunaona katika neno hili kitu ya kwanza, Daudi alianza identifiate makosa yake.
We saw that in this word, the first thing, David first identified his sin or his transgression.
Haleluya.
Amen.
Alianza kuelewa kosa lake ni gani.
He started by understanding what he did wrong.
Unajua kama kuna watu wanakuja mbele za Bwana kutubu na hajue makosa alifanya.
You know, some people go repent in front of God without knowing what they did wrong.
Haleluya.
Amen.
Wanasema tu kama wako nasema tu recitation de temps en temps.
They just say like how they're used to.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi aliidentifiate makosa yake.
David identified his sin.
Anaidentifiate tabia zilizo ndani yake mbele afanye hatua ya msamaha.
He identified his human nature before repenting.
Haleluya.
Amen.
Anasema hizi dhambi hata nilizinyonya,
He said, this sin, I even got it when I was breast.
nilichukuliwa katika tumbo iliyo ya dhambi.
I was conceived in a sinful way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama hapa kwa nakumbuka neno ambalo tuliongeaka.
I don't know if we remember what we talked about.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati wa zamani mwanamke akiwa na mimba walikuwa wanamtengaka mbali na watu.
You know, back in the days, when a woman was pregnant, they used to isolate her.
Haleluya.
Amen.
Ili asikasirike, asikasirikishe, asiwe na hasira na asiwe na stress.
So she won't get upset or she won't make people upset. So she won't have anger issues or she won't be stressed.
Maana hasira ile ya mwanamke aliye na mimba inaathiri mara moja mtoto mwenye yuko tumboni.
Because when a woman is angry while she's pregnant, it affects the baby in the stomach.
Na walikuwa wanaepuka mambo hiyo sana.
And they used to want to avoid things like that a lot.
Ndio maana unaweza ukazaa mtoto kidogo, unaona mtoto kikawia kumuonyesha kana mtoto kana sira kabisa.
You know, when you take a long time to breastfeed a child, the child gets angry.
Lakini akinyanya na luma hata aliziba.
And when you're breastfeeding the child, they start biting you.
Mwingine hata anazila maziba.
And another one doesn't even want you to feed them anymore.
Na unajiuliza hivi huyu nani akamfundisha hasira hii?
And then you ask yourself, who taught this baby how to get angry?
Mambo yanatokea wapi?
Where did this thing come from?
Haleluya.
Amen.
Kanyonya ndani ya matiti ya mama yake.
They breastfeed from their child, their mother.
Bwana Yesu asifiwe. Vile ulivyo watakuwa watoto wako.
That is how your children are going to be.
Kuna tofauti.
There's no difference.
Mbele mwazibu mtoto wako jione kwanja wewe.
Before punishing your child, look at yourself first, whatever they do.
Kwa yote anayoifanya. Haleluya.
Amen.
Na wababa muwe vizuri na wake zenu wakati wamechukua mimba,
Husbands, also go be good with your wives when they're pregnant so you can have good children.
ili mzae watoto watakaofanikiwa. Haleluya.
Amen.
Kuna tabia zile tunazozirisi kutokea wazazi wetu,
There are some characters that we receive from our parents.
na zile ziko very strong, maana zinakuwa zimesimama na madhabahu ya kishetani.
They're very strong because they stand with the altar of the devil.
Haleluya.
Amen.
Zinaomba kufanya hatua sio ya rahisi.
It requires to take a step.
Tutaingia kindani sana tutakapokuja kujifunza juu ya madhabahu zinazoinuliwa juu ya watu.
We're going to talk more about it when we learn about altars.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi aliziidentifiate.
David identified his sin.
Anapiga kwanja tabia na anafanya hatua ya kuomba msamaha.
He talked about his sin and then he repented.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia siku moja ya kwamba tunatubu matukio lakini tunaacha chanjo.
I said to you one day that we repent the outcome, but we let go of the beginning or the source of what's happening.
Ndio maana tunatubu kila siku, lakini dhambi hatuachi.
That is why we repent every day. We don't let go of the sin.
Ili nifikia wakati nilikuwa mlevi, ilikuwa kugumu kwangu sana kuacha pombe.
This happened to me when I used to drink beer. It was hard for me to stop drinking beer.
Haleluya.
Amen.
Lakini ikafika wakati ninajisikia kweli nimeokoka na inabidi nimtumikie Mungu pasipo ulevi.
But it reached a time when I felt like I was truly saved and I had to work for God without drinking.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nililia sana kwa ajili ya hiyo dhambi ya ulevi.
I cried a lot because of this thing.
Nilikuwa nafanya kilio, nilifanya hatua.
I used to cry. I used to make decisions and take steps.
Haleluya.
Amen.
Sikukuwa naambia Mungu alisamehe, lakini nilikuwa namwambia ulevi uondoke.
I didn't tell God to forgive me. But I used to tell him, get rid of this drunkenness.
Nilikuwa sijaomba msamaha.
I had not repented just yet.
Haleluya.
Amen.
Nilipambana.
I fought.
Na kwa hatua ya pili Mungu akanisamehe.
And the second step, God forgave me.
Nikaomba msamaha.
I asked for forgiveness.
Haleluya.
Amen.
Sijui nilianza kunywa pombe na miaka ngapi?
I don't know how old
Nilizaliwa nikawa na akili na kunywa pombe niko mlevi.
I don't know how old I was when I started drinking.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiko rahisi sana kuacha tabia ya kunywa pombe.
It is not easy to let go of such things.
Na zaidi sana kwa wanawake wakiwa walevi wa kunywa pombe, wanawake hawaachake pombe.
Especially when women start drinking, they never stop.
Ni afadhali kwa mwanaume.
It is better for a man.
Kwa hiyo nyinyi ambao hamjapimaka msijaribi yake.
So therefore, if you've never tried it, don't even start.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niliidentifiate kwanza dhambi.
I identified my sin first, or my transgression.
Nilipiga kwanza tabia.
I hit the human nature.
Haleluya.
Amen.
Na kisha nikafanya hatua nikahama.
And then I repented.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi hawaidentifiate tabia zao, ndio maana haziondoke.
A lot of people do not identify their human nature character.
Wanatubu tu kutubu matukio ya dhambi.
That is why they do not change. They just repent the outcome of their sin.
Hata wengine wanadharau zingine.
And some look down on others.
Kuna watu wengi wanafanya makosa kwa sababu hata wanaidharau wajue tena kama ni dhambi.
There are a lot of people who sin, but they look down on it because they don't know if it's sin anymore.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waimbaji wametuimbia nione sana kusema umeokoka na ungali unateta wengine. Kuko watu hata akitetana yeye anaona iko sawa, ajui kama ni dhambi.
Sinners said to us, you've been saved, but you're still gossiping. Some people, when they gossip, they feel good. They don't know if it's a sin or not.
Haleluya.
Amen.
Yeye ajui kama ni dhambi.
They don't know that it's a sin.
Lakini acha nikwambie hii ni dhambi kubwa sana.
But let me tell you, this is one of the biggest sins.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema afadhali wengine nawezi nikawavumilia, lakini mtu anayenena uongo kwa ajili ya ndugu yake na yule aliye na moyo wa ukaidi na majivuno, Zaburi 101:1, huyo sitamvumilia.
God says, it is good because I can. A person who lies about their neighbor and a person who's full of pride. Psalm 11:11 says, I cannot be patient with such person.
Haleluya.
Amen.
Mnajua kama mtu anayeteta hakose kutembea na uongo.
You know, a person who gossips is always lying.
Mtu anayeteta akisema neno mbili za kweli anaongeza 4 5 za uongo.
A person who gossips, when they say two truth words, they say one lie.
Haleluya. Watu walibeba ile pepo ya uongo.
They're having that spirit of lying.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye moyo wa majivuno.
A lot of people have a prideful heart.
Sasa nikiwaambia mtu wa moyo wa majivuno, mmoja mtu wa majivuno ni mtu gani?
When I say a person who's full of pride, who do you think or what do you think?
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye moyo wa majivuno anajua yeye peke yake ndiye anastahili, yeye peke yake ndiye anaweza tu, yeye peke yake ndiye anashinda wengine.
A prideful person, they think they're the only ones. They think they're the only ones who's capable. They think they're the ones who are better than others.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata ukija umevaa nguo kama hii, yeye akiona nataka kesho pia ya kuzidia ile.
Even if you can come dressed like this, if they see you, they want to look better than you tomorrow.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu atembeleake watu, lakini akinunua gari mpya atatembea mlango wa kila mtu.
There's a person who does not visit others. But when they buy a new car, they go everywhere.
Haiko kwa sababu amekupenda, lakini anataka uione gari yake.
Not because they love you, but because they want you to see their new car.
Na kama gari yake hukuitapa, huyo mtu atakasirika na hatasikia vizuri.
And if they do not praise their new car, that person will feel bad and they will not be happy.
Haleluya. Kuna mtu anaweza kualika unitembelee, kumbe amenunua viti vizuri ndani ya nyumba.
Amen. A person can ask you to come visit them because they bought new chairs in the house.
Haiko tu kukutembelea ni upendo, anataka sifa.
Not because they're asking for love, but they want you to praise them.
Hiyo ni majivuno.
That is pride.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anataka zidie wengine.
There's a person who wants to be better than others.
Paulo akaambia kanisa la Korinto akasema ya kwamba hata msijipambe kwa mavazi ya bei, maana mlikuwa mmekuwa konkirase mwa ile kanisa.
Paul said to the church of Corinth, he says that do not decorate yourself with expensive clothes because you're conquered into that church.
Huyu akisuka nywele za kufika hapa, mwingine anasuka za kufika kumigulu.
If you do a long hair, another person will do a hair that is longer than that.
Akasema hata nywele nimekataa msuke.
They say, I said, do not even do your hair.
Wengine wanasema sasa pasa na Biswahili na Bitanzania biko wapi?
Others are saying, what are you saying, Pastor?
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Huyu anataka mumuone tu.
This person wants to be seen.
Mkanisa yeye ndiye anajua.
At church, they know. They act like they know.
Mkwaya yeye ndiye anajua.
In the choir, they act like they know.
Wakimrekebisha mkwaya,
When you try to make them straight or tell them what they did wrong,
sinjamo kuririmba. Haleluya, sitaongeza kuimba.
they say, I will never sing again.
Na nia yake iko kusema tu ataimba, lakini ndani yake ile kwaya kiachi naanguka.
The intention is not to sing. The intention is if I leave the choir, the choir is going to fail.
Haitaanguka. Mungu na watumishi maelfu hawajainamia bahari.
The choir will not fail. Amen.
Ukikataa kumtumikia, kwa kumtumikia wako.
You do not want to work for God. God has people who are going to work for him.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wamekaa nyumbani,
Some people are sitting at home.
kuna wengine hata ni makanisa wanajua wao ndio wa kweli.
Some people are sitting in the church. They feel like they're the ones who are loyal.
Acha niwaambie, msiroge wake na kuwaza hii ndio kanisa la kweli tu.
Let me tell you. Do not be fooled and think that you're the only true church.
Makanisa za kweli zingine ziko, zikuwe za bongo na zikuwe za kweli, hazikuangalie, maana hukumu si yako.
There are other true churches, whether it's a true church or not. It is none of your business because they do not breathe your breath.
Haleluya.
Amen.
Unawahukumu kwa nini?
Why are you judging them?
Nimeona wengine wamewatenga eti kwa sababu wametembelea tu kanisa lingine, na baraza linaikaa na linapana kitengo kwa ule mtu.
You see a lot of people are leaving them because they visited another church and the church is sitting and they're Them in the hands of the devil.
Munamutupa kwenu nyinyi wenyewe, maana na nyinyi ni kakundi kama shetani.
You throw it by yourself because you're also a nation of the devil.
Haleluya!
Amen.
Munabaguana kwa nini?
Why are you looking down on other people?
Haleluya!
Amen.
Na watu wametengana kabisa.
People are really separating themselves.
Yako nini?
They're bringing divisions. Why?
Imani yao sio nzuri kwako, waachie.
If their faith is not good to you, then let them be.
Watajuana na Mungu wao.
They'll know God.
Ukipata nafasi wa kuwasaidia, wasaidie kama wamekupa nafasi.
They'll deal with God. If you can help them, help them if they allow you.
Lakini hapana kuhukumu.
But do not judge them.
Haleluya.
Amen.
Unajua mimi ile kanisa kama sijahubiri hakuna mwingine, lakini kama sijaimba hata ile kundi nikiacha haiwezi kuendelea.
You know that church? If I don't preach in that church, no one else is going to preach like me. If I do not attend the church, no one will go forward.
Nani alikudanganya?
If I do not attend the group, no one will go forward.
Nani alikudanganya wewe?
Who lied to you?
Haleluya.
Who's deceiving you? We should be humble in front of the Lord.
Tunyenyekee mbele za Bwana. Nyenyekea.
Humble yourself.
Haleluya.
Amen.
Moyo wa majivuno, moyo wa kujiinua, moyo wa kujisifu, kutaka wakuone wewe ndio unashinda wengine, wewe ndio mzuri kuliko wengine, wewe ndio unavalaka kuliko wengine, wewe ndio unakuchanua kuliko.
A prideful heart. A prideful heart. A heart that praises itself. You want people to see you. You're better than others. You're more beautiful than others. You dress better than others. You do your hair better than others.
Tunaenda. Mungu anasema wale sitawavumilia.
God says, I will not be patient with such people.
Makanisani ni wengi wanajaa.
And it's a lot of people in church today.
Piga tabia.
Fight the human nature.
Haleluya.
Amen.
Tuingia kwenye jambo la tatu.
We're going to talk about the third thing.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Jambo la tatu, kamata uamuzi.
The third thing, make a decision.
Kamata nini?
Make a decision.
Uamuzi. Mwanzo 39:9. Soma haraka.
Genesis 39:9.
Amua.
Decide.
Je, umewahi kuamua?
Have you ever decided before?
Mimi niliamua nikasema pombe ninaacha.
I've decided and said I'm going to stop drinking.
Na iko pombe tu ni vitabia vingine vingi, walevi wana vitabia vingi sana.
Not just beer by itself, but it's other characters, because I used to have a lot of bad human nature.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vitabia vingi sana. Lakini Mungu ameniponya.
But God healed me.
Na sio kusema nimekamilika, mpaka leo ninapambana.
Not because I'm better than others, but till now I'm still fighting.
Lazima nifikie utakaso.
It is a must that I reach to the righteousness.
Haleluya.
Amen.
8. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe tu mkewe.
Aha. Aha.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia halale naye wala aongee naye. 11. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu nyumbani humo ndani. 12. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Niendelee.
Unaweza hata kuwa pale. Haleluya.
Amen.
Hizi ni habari za Yusufu na mke wa Potifa katika nyumba ya Farao.
These are the stories of Joseph with the wife of Potiphar in the house of Pharaoh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari hizi mnazijua vizuri.
We know this story very well.
Haleluya.
Amen.
Mke wa Potifa anamtamani.
This wife desired Joseph.
Na Yusufu alikuwa amepata kibali mbele za Bwana
And Joseph was pleased in front of God.
na akapewa kibali mbele ya Farao.
And he was pleased in front of Pharaoh.
Mwambia vyote unatawala,
Pharaoh said, you can rule everything, but do not touch my wife.
lakini mke wangu siguse. Siku moja nimewaambia mazingira ya kufanya uzinzi kwa Yusufu yalikuwa kabisa yameandaliwa vizuri.
One day I told you that the environment that surrounded Joseph was really bad for him to fall into temptation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua,
You know,
ukisikia mtu aliyeshinda,
when you hear a person who overcame,
tafuta sana kujua ni kitu gani kiliacha naweza kushinda.
try and find out why they overcame.
Hicho ndio kitu cha muhimu sana.
That is what's important.
Maana ndicho hicho kitakusaidia tu.
Because that thing is going to help you too.
Lakini nawezi kuambia Yusufu alikimbia uzinzi, wewe utaanguka ndani kesho.
But I can promise you this, that Joseph ran away, but you're going to fall into sexual immorality.
Haleluya.
Amen.
Lakini tafuta sana kujua ni kitu gani kiliacha Yusufu anashinda katika jaribu kubwa kama na hili.
But search. Look for what made Joseph overcome this thing. Look for what made Joseph overcome this temptation.
Haleluya.
Amen.
Nimwambia kuna dhambi za kurithi
I told you there are things that we inherit
na kuna zile zinazokuangukia kupitia mazingira tu.
and we fall into sin out of environment.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu alikuwa katika mazingira mabaya,
Joseph was in a very bad environment.
na kwa mazingira hayo Yusufu asingelikuwa na uamuzi na msimamo.
And because of that environment, if Joseph had not made his decision, he would have fell into that sin.
Yusufu alikuwa anaenda kuanguka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengi wameanguka ndani ya dhambi hizi
And a lot of people fell into this temptation because of the environment.
juu ya mazingira tu. Haleluya.
Amen.
Nimesema tena nuru na giza vifanye nini?
I also said we should divide light and darkness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tayari kupatia picha marafiki zako ni wanani?
And I'm already showing you who your friends are or who they should be.
Unaotembea nao ni wanani?
Who do you walk with?
Haleluya.
Amen.
Mazingira anawezi yakacho naanguka ndani ya dhambi.
Your environment. Your environment can allow you to fall into sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka utoto wangu sikuvutaka sigara, lakini kuna wakati nilikuwa nataka nje kuvuta bangi, na yalikuwa ni mazingira tu, kwani nimeingia mkundi la wavuta bangi.
Ever since I was a child, I never smoked cigarette. But there was a time I almost smoked weed, and it was because of my environment. I was with people who smoke weed.
Haleluya. Na nilikuwa naanza ingia chumbani mwenye wanavuta bangi, wanapiga ile misokoto na mimi niko pale.
Amen. And I used to enter into their room, and they would smoke while I'm there.
Na nilikosa kidogo na mimi nianze kukamata msokoto na mimi.
I also started smoking
Maana nilikuwa naanza kujaribu sigara, lakini wale waliochaguliwa na Mungu na vile anawaepushaka vita.
because I started trying cigarette. But those who are chosen by God, there's some things that God helps them with.
Lakini ningelivuta bangi nilikuwa naenda kuvuta kwa ajili ya mazingira.
If I had smoked weed, it would have been because of the environment.
Na kilichonisaidia nilitengana na mazingira hayo.
But what helped me is I separated myself from such environment.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanatetana ni mazingira tu.
Some people gossip because of their environment.
Hakukuwa hata na nia ya kuteta mtu, lakini mtu ametia gasi, amefunga safari akuje kwako kuchokoza na maneno, na unakutana mwachilia mdomo.
They never wanted to gossip. But a person will get into their car to come to you and tell you words. And when you find yourself talking to.
Haleluya.
Amen.
Mazingira yanaweza tunaanguka ndani ya dhambi.
Our environment can make us fall into sin.
Nilikuwa na ndugu yangu, ni mpastori mwenzangu,
I used to have a friend, he's a pastor as well.
na alikuwa na mke wake.
He had a wife.
Ni ndugu, tulikuwa naishi pamoja, tunatumika fasi moja.
We used to live together, we used to work together.
Haleluya.
Amen.
Na ukatoka mpastori mwingine sehemu za Bukavu huko,
And another pastor came from Bukavu.
wanamtuma kujifunza useminari hapa Uganda pale.
They sent him to learn seminar in Uganda.
Ilikuwa Uganda. Haleluya.
Amen.
Na wao wakikutuma wanakupatia na vyote vinavyofaa, pesa za hoteli, chakula, kila kitu.
When people send you somewhere, they give you everything you're going to need, like money, food.
Huyo alipofika kwenye mji wa Kampala,
When this man got into Kampala,
pesa yake akatia kwenye mfuko na akapata ndugu akamhifadhi.
he took the money and put it in his pocket. And if he saw his brother, and his brother helped him.
Mpastori anakaribisha mpastori mwenzake.
A pastor welcomed another pastor.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na mwisho wake mpastori mgeni aliyekaribishwa anageuka bwana wa nyumba.
And at the end, the pastor who was welcomed turned into the husband.
Tena msicheze na wanafiki.
Do not play with hypocrites.
Haleluya.
Amen.
Mnapokuwa pamoja na kuonesha kama yeye ni kiroho, analala na Roho Mtakatifu, anakula na Roho Mtakatifu, anashinda na Roho Mtakatifu.
When you're together, they'll look like they're spiritual people.
Napotoka nageuka chui.
Amen.
Bwana anaamka kwenda kazini, mpastori anadanganya anaenda kwa masomo, kumbe wanabaki ni bibi na bwana ndani ya nyumba ya mpastori.
The husband would wake up. The husband would wake up and go to work, and his friend would stay with his wife.
Bibi ya mchungaji na mchungaji na mwenye nyumba mchungaji. Mnaona hivi vitu?
The pastor's wife with the pastor's friend slept together.
Haleluya.
Amen.
Mazingira mabaya hayo
It's a bad environment.
yaliacha wanaanguka ndani ya dhambi.
It caused them to fall into sin.
Na wengi wanaanguka ndani ya dhambi kama na hizi.
And a lot of people fall into such temptations.
Haleluya.
Amen.
Na hii ndio dhambi Yusufu alikuwa anaenda kuanguka ndani.
And this is the same sin that Joseph almost fell into.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuko mwiko anapiga picha maisha yake yenyewe ilipitaka.
Is there a person who's looking into their past?
Ama unaweza kuwa kwa yale mazingira mabaya hata leo.
Or you could even be in such environment right now.
Kimbia.
Run.
Haleluya.
Amen.
Na mwisho Mungu aliwaacha hadharani.
And at the end, God embarrassed them.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo yao yote yakavumbulikana, wakawakuta kabisa hadharani.
Everything was put to light, and they found them in public.
Haleluya.
Amen.
Na mume akapanga akakimbia na yule mke. Mke wa mchungaji wanakimbia naye.
And the friend who was a pastor ran with his pastor's wife, and the pastor stayed by himself.
Mchungaji anabaki peke yake. Haleluya.
Amen.
Walikuwa na watoto wawili, kwa ghafla wote wakafariki.
They had two children, they both died.
Pigo linaingia ndani ya nyumba.
Sin or the devil entered into the house.
Mshahara wa dhambi.
The outcome of sin.
Haleluya.
The wages of sin.
Mfano unaosema ni mfano ya niliyoiona na macho yangu.
Amen. This is something I saw with my own eyes.
Na huyo mchungaji tuliwahi kumwalika kwenye kanisa letu, alikuwa anakuja mara nyingine kuhubiri kwenye kanisa letu huko.
I also invited this pastor to my church. He used to preach there.
Haleluya.
Amen.
Hatukujua kama ni ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu mkali.
We thought he was a sheep whole time. He was a dog.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwisho alikimbia.
And at the end, he ran with his friend's wife.
Yeye na mke wanatoroka wanakimbia. Na Mungu akasaidia mchungaji akamleta Ulaya.
And God helped the pastor and brought him into this country by himself.
Yeye mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Naiona mazingira mabaya.
You see the outcome of living into a bad environment.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Jambo gani lililomsaidia Yusufu?
What helped Joseph?
Yusufu alikuwa ameamua sitamkosea Mungu wangu.
Joseph had decided to not betray his God.
Haleluya.
Amen.
Umewahi kutafakari tabia zako na ufanye uamuzi?
Have you ever thought of your human nature characters and made a decision?
Sitasema tena uongo.
I'm not going to lie anymore.
Sitateta tena mtu.
I'm never going to gossip about anybody anymore.
Sitakaribisha tena mawazo mabaya.
I'm not going to welcome evil thoughts.
Sitakaribisha tena nia mbaya.
I'm not going to welcome bad intentions.
Haleluya.
Amen.
Yusufu akakimbia.
Joseph ran.
Na mnajua habari za Yusufu.
And you know his story.
Na aliposhindwa jaribu alibarikiwa sana na Mungu.
When he overcame his temptation, he was blessed by God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya uamuzi.
Make a decision.
Kisha kutafakari tabia zako, fanya uamuzi.
After thinking of your characters, make a decision.
Mimi nilifanya uamuzi wa kuacha pombe.
I made a decision of letting go of beer.
Miaka nahesabia ni karibu 10 na 20.
For almost 20 years.
Hiyo kitu haikurudiaka tena.
It never came back.
Na ni mambo mingi Mungu ameniwezesha.
And it's a lot of things that God helped me with.
Hebu ambia mwenzako na wewe unaweza.
Tell your neighbor you're able as well.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kwa pointi ya nne, najua kwa kumalizia.
We're going to talk about a fourth point, which is what I'm going to finish.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi ya nne ya kuishinda tabia
The fourth point to overcome our bad characters or human nature
ni kuchapa huyo mwili wako.
is to fight your body.
Haleluya.
Amen.
Umewahi kuchapa mwili wako
Have you ever fought your body because of your character or human nature?
juu ya tabia? Kiswahili rahisi mnaosikia. Umewahi kuutesa mwili wako juu ya kuiacha tabia?
Have you ever punished your body because of your character?
Haleluya. Mwili wako kuchapa unasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu tunavyoviongea mnaviona kama visiki, lakini vina masikio vinasikia.
What we're talking about.
Ukiviambia vinasikia.
It might seem like he has no ears, but when you tell them, they listen.
Ukiviamuru vinatii. Ni wewe tu unayekamata maamuzi.
It is for you to make that decision.
Ukiuamuru mwili huyu unakusikia.
When you've decided this body listens to you, it obeys you.
Haleluya.
Amen.
Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Read in 1 Corinthians.
9 mstari wa 27.
1 Corinthians 9:27.
Soma mbio mbio.
Nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtume Paulo.
This is Paul.
Haleluya.
Amen.
Kitu yenyewe anitiaka matumaini na yenyewe ananiambiaka ya kwamba tunaweza, ninaweza, tunaweza kubadilika, tunaweza toka ndani ya uchafu na kuingia mahali palipotakaswa.
What gives me hope? What makes me feel like we're capable? I am capable. We can change. We can get out of dirty dirt and enter into our holy place.
Ni jambo moja hili, kwa sababu wale wote walioshinda walikuwa watu kama sisi, walivala mwili kama sisi, waliitwa kama sisi, walipokea Yesu kama sisi.
It is one thing. Because for all those who overcame, there are people like how we are. They had a body and flesh like how we do. They were called like how we were called. They received Jesus like we did.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Lakini walishinda.
But they overcame.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo mawili Paulo aliyoyasema, ninautesa mwili wangu
Two things that Paul said. I strike my body
tena ninautumikisha.
and I'm going to use it.
Haleluya.
Amen.
Na lazima ukiteseka utumike.
And when you're struggling, you have to work. Or when you're suffering.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi lala kwenye godoro lako na useme leo nimeteseka, nimechoka kabisa.
You cannot lay on your nice bed and say today, hey, I had a hard time, or I'm suffering.
Leo kwenye godoro.
Haleluya.
Amen.
Mambo mawili yanayouchapa mwili, nataka uyazingatie vizuri.
Two things that strike the body. I want you to hold on to these things.
Jambo la kwanza, maombi.
The first thing, prayers.
Haleluya.
Amen.
Maombi ni jambo linaloichapa mwili kabisa kikamilifu.
Prayer is something that strikes the body.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwili huyu una vitu ambavyo unavihitaji, na vile vitu ndivyo vinapingana na roho yetu.
The body has its desires. And those are the things that fight with our spirit.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengi tayari hapa, mwili unaanza kuambia mbona umechelewa mahali hapa, unasahau appointment yenye uko nayo, unasahau kama leo utapelekwa kubuffet, unasahau kama leo utaenda kumuona fulani.
It's a lot of people here that your body is telling you, you've been here for a long time. Don't you remember you have an appointment? Don't you remember you have to go to the buffet today? Don't you remember that you have to go visit someone today?
Kuna watu tayari mwili umeanza kuambia hapa.
Some people, their body are telling them.
Haleluya.
Amen.
Mwili unasema, mwili unazungumza.
The body speaks. The body speaks.
Kwa kuchapa mwili na kutesa ni kuinyima haki yake, kuinyima vile unavyovihitaji.
For you to strike your body, you do not have to give what it desires. Do not give it what it desires.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo kutesa mwili.
That is how you strike your body.
Kuna watu wengi hawavumilie maombi.
A lot of people cannot be patient with prayers.
Hata mkitangaza maombi ya siku moja, havumilie hata siku 6, havumilie hata saa 6, maana mwili una mudai, mwili una mudai.
You can even announce one day prayer or 6 days. They cannot even be patient with an hour because the body is asking. The body is asking.
Ukitangaza makesha, mwili unamuonesha kapeti, mwili unamwambia umesahau lile godoro linalokungoja nyumbani, umesahau lile godoro.
You're announcing, stay here. The body is showing them the tablet. Your body is saying, remember your bed is waiting for you. Remember your bed.
Wengine wanaanza masababu, nasikia mgongo inauma, sitaweza kulala hapa, nasikia mwili ni dhaifu, sitaweza hivi na hivi.
Others start greeting. They say, my body hurts. Oh, I can't sleep on this side. My body is weak. This and this and that.
Huyo ni mwili, huyo ni mwili.
That is your body. That is your flesh.
Ima mwili, ima mwili unachokihitaji.
Everybody. This body has its own desires.
Haleluya.
Amen.
Hawa mnaowasikia waliuchapa mwili, waliutesa mwili, waliuima haki yake, waliuima mwili vile vitu unaovihitaji.
And do not give it what it desires. Like you've heard, they strike the body and made it suffer. They do not give the body what it desired. They did not give the body what he wanted.
Haleluya.
Amen.
Watu wa kina Paulo unasikia walikuwa wanafunga mafungo, wanaenda hata siku 40, lakini ukifunga siku moja, kuna wengine hata siku moja wavumilie.
People like Paul, you hear that they would fast for a lot of days. They would even go 40 days. But if you fast for one day, some people can even fast for one day.
Unaenda asubuhi ikifika saa 6, hii ni saa ya mapumziko, alienda kupumzika ndani ya gari, kumbe yuko analisha kindazi huko chini.
They'll go from morning to 12. This is time to rest. They'll go rest into the car. Whole time they're eating a beignet into their car.
Haleluya.
Amen.
Iko
They're there eating a beignet.
wajanja. Haleluya.
Amen.
Na ukikaribia anameza pekee, siku moja itakuwama ndani ya shingo yako, maana hiyo ni unafiki.
And when someone approaches them, they wipe themselves. It is going to shock you one day because you're being a hypocrite.
Unajidanganya mwenyewe na unadanganya Mungu.
You're deceiving yourself and you're lying to God.
Haleluya.
Amen.
Uchape mwili wako, utese mwili wako.
Strike your body. Make your body suffer.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mwili wako utukaniwe,
Let your body be cursed.
maana mwili wakiutukana uvumilie, unataka urudishe.
Because when they curse your body, your body cannot take it. Because your body wants to give back.
Wakiutukana wewe waambie mwili, mimi sitarudisha, maana imeandikwa, hata adui zangu ni wabariki.
Tell your body, I will not talk back. Because it is written, I should bless my enemies.
Maana imeandikwa, nisishindane na watesi wangu.
Because it is written, I should not fight with my enemies.
Maana imeandikwa, nikitukwana kwa ajili ya Yesu nifurahi, maana nimetukwana kwa ajili ya jina la Yesu.
Because it is written, if I'm cursed by Jesus, because of Jesus, I should rejoice. Because I'm being cursed because of the name of Jesus.
Haleluya. Mwili unataka utukanwe, mwili unataka uinuliwe.
Amen. I want to be cursed. Your body wants you to praise it.
Kama unatafuta majivuno, ushushe chini, ushushe chini.
If you're looking to be praised, humble your body.
Haleluya.
Amen.
Mwili unasikia, mwili unasikia.
Your body feels. Your body hears.
Siku ingine utatulia, maana unajua ukisubutu utarudilia mateso.
Another day, it will calm down. Because it knows if it tries, it go back into the same suffering.
Unasikia mwili huyu.
Your body listens.
Haleluya.
Amen.
Unasikia mwili huyu.
Your body listens.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna wengi hawako hapa, lakini mwili umewaambia hautakuwa hapa.
And some people are not here. Some people are here, but their body told them not to be here. Some people are here because their body told them not to be.
Haleluya. Na kila mara roho inapojibu mahitaji ya mwili, umetawaliwa na mwili.
And every time the heart satisfies the body, then the body is ruling over you.
Na Biblia inasema ukishakuwa rafiki wa dunia, wewe ni chukizo mbele za Bwana.
And the Bible says, when you're friends with the world, you're God's enemy.
Haleluya.
Amen.
Paulo alitesa mwili.
Paul made his body suffer.
Paulo waliacha mwili uchapo.
Paul let his body get striped.
Haleluya.
Amen.
Ni wangapi wamekataa kuambia Yesu anawapenda juu ya kuheshimu mwili wako?
How many people did you not tell Jesus loves them because you're praising your body?
Sasa nikimwambia atanisikia vibaya, unaona?
You're saying if I tell them, they'll not see me the same, they will get upset.
Nitakwazikia tu bure. Haleluya.
Amen.
Nilifika kwake ile siku ya kunikaribisha vizuri, siwezi rudia tena kule.
I went to this person's house. They did not welcome me well, so I'm not going back over there.
Ni wangapi umetengana nao?
How many people did you separate yourself from?
Sababu mwili unataka mtu akikukwaza na ukwazike.
Because your body wants you, when someone makes you upset, you should be upset too.
Mtu akukasirikisha na ukasirike. Mkikutana njiani akipita hapo nakwambia wewe pita huku.
When you meet a person that go this way, you go that way.
Na unapita huku umevimba, mkama unataka kupasuka.
Your body tells you to go the other direction. You're so old.
Ambia mwili lazima ukutii.
Tell your body. It is a must that your body obeys you.
Nenda ukamsalimia adui yako.
Go help your enemy.
Nenda ukamhudumie.
Go help your enemy.
Haleluya.
Amen.
Mwili unataka discipline.
You have to discipline your body.
Haleluya.
Amen.
Paulo aliupea mwili wake discipline.
Paul disciplined his body.
Na watumishi wajakazi wasiopea mwili discipline hautaweza hii kazi.
And every servant of God that do not discipline their body, they will not be able to do this job.
Haleluya.
Amen.
Maombi.
Prayers.
Yesu akasema kuna zingine pepo kama hizi hazitoke bila kuomba na kufunga.
Jesus said, some demons do not leave your body if you do not pray and fast.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia zako sasa zimeinuliwa madhabahu.
Your bad character has been brought to the altar.
Na kazi ya madhabahu ina react.
And the job and the what do the altar do is it reacts.
Haleluya.
Amen.
Hata unajizuia unasikia moyo na kusukuma tu tende.
Even if you do not want, your heart will push you to do so.
Unawaza zitaondokaje bila kutesa mwili na bila maombi?
How do you think these things will let go of you if you do not pray and make your body suffer?
Haleluya.
Amen.
Wa vijana muje tuombe, wa mama muje tuombe, wadada muje tuombe.
I'm asking the mothers, the youth, the fathers to come so we can pray.
Asipokuomba hamutashinda.
Because if we do not pray, we will not overcome.
Haleluya.
Amen.
Ni vizuri sana kusikia habari za waliotutangulia.
It is good to hear the stories of the people who came before us.
Musa alikuwa anasikia Mungu.
Moses used to obey God.
Musa alikuwa anazungumza na Mungu. Hata aliambia Mungu, ninataka nikuone, maana urafiki ulikuwa umeenda mbali.
Moses used to speak to God. He even said, God, I want to see you. Because he had already gone far with God.
Lakini wanasema Musa kwa miaka karibu 90 alifunga siku 80.
Because, and the Bible says for 900, when he was 900 years, Moses fasted for 80 days.
Umewahi kufunga siku 10? Haleluya.
Amen.
Watu walitafuta uso wa Bwana.
People searched for the face of God.
Kanisa, mnaweza tafuta uso wa Bwana.
Church, can you really search for the glory of God?
Munataka mumuone Mungu.
You want to see God.
Unataka umuone Mungu mzima ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako.
You want to see the living God into your family.
Tesa huu mwili, tafuta uso wa Bwana.
Strike your body and look for the face of God.
Nimeomba kutofanya kazi siku ya sita, lakini nilishindana sana na huu mwili.
I asked for not to work on Saturdays, but I had to fight with my body.
Nikasema nitakuchapa tu.
I told my body, I'm going to strike you.
Haleluya.
Amen.
Nikasema nitakuchapa.
I said, I'm going to strike you.
Nataka siku ya sita yote nisitumike.
I do not want to work on Saturdays.
Wakaniambia tutakupa mbili tu, na mbili kwa mwezi itatumika.
They said, we're only going to give you 2 Saturdays, and other 2 Saturdays you're going to work.
Lakini mwili unaendelea kunidai.
But the body kept on asking me, do you know how much money you make on Saturdays?
Unajua ni hela ngapi unapataka hiyo siku ya sita? Haleluya.
Amen.
Siku ya sita moja kuna mtu mnaweza pata cheki yake ya siku moja anapata cheki, mtu anazungukia wiki mzima. Siku ya sita tu.
On Saturdays, you can make as much money as you make in the whole week.
Lakini kwa ajili ya kuchapa mwili niliruhusu
But because of me striking my body, I did not allow it.
toweke. Si kwa sababu sina mahitaji, ni Mungu.
Not because I do not want things or because I do not want money.
Haleluya.
Amen.
Lakini lazima mwili uchapwe.
It's a must that I strike my body.
Lazima mwili uchapwe.
It is a must that the body is striked and it listens.
Na unasikia, ukichapa utakusikiliza.
When you strike, your body is going to obey you.
Haleluya. Jambo la pili, zabihu.
Amen. The second thing, give offering.
Toa zabihu. Na hapa tena amewapiga wengi maana zabihu hamtoa.
I'm going to fight a lot of people because you do not give offering.
Nitazungumza juu ya zabihu sana siku nitakapojifunza juu ya madhabahu, kuyavunja madhabahu. Haleluya. Lakini sitaizungumzia sana. Lakini Zaburi inasema ya kwamba toa dhabihu zako za kushukuru na nadhiri zako, kisha uniite wakati wa taabu, mimi nitakuja kukuokoa.
Psalm says, give your offering and thank God. And then call me when you're struggling and I will help you.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza kukukomboa ndani ya uzinzi.
God can help you out
Mungu anaweza kukukomboa ndani ya wizi. Mungu anaweza kukukomboa ndani ya uongo.
of stealing. God can help you out of lying.
Haleluya.
Amen.
Toa dhabihu zako.
Give your offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo ni mengi, siwezi nikaendelea, lakini kwa machache yale zingatia.
It's a lot of things, but I cannot go forward. But what I've told you, hold on to it.
Sio kuzingatia tu, lakini weka kwa matendo.
Don't just hold on to it, but put it into action.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu aliamua na Yusufu akaweka mu practice, akaweka kwa matendo.
Joseph made a decision. And Joseph put into action. He put it into action.
Shida yetu tunaamua, lakini hatuweke kwenye matendo.
And we decide, but we do not put into action.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Maisha ya kiroho ni maisha ya viwango.
The spiritual life is a life of levels.
Lazima ujue kujitia kwenye munzani.
It is a must that you have to measure yourself.
Wakati Paulo amepitia mambo hayo yote, Paulo alifika kiwango ambacho alishinda.
When Paul was going through all of these things, Paul got to the point where he overcame.
Haleluya!
Amen.
Ukisha kupitia haya yote, angalia ni kiwango gani umekifikia.
When you've already went through all of these things, look at what level you're on.
Katika kitabu cha Waroma Paulo anasema, ni nini tena itanitenga na mapenzi ya Mungu?
In the book of Romans, Paul says, what will take me away from the will of God?
Je, ni njaa? Je, ni kutukanwa?
Is it hunger?
Je, ni ukosefu?
Is it being cursed? Is it not having anything?
Yote Paulo alivuka.
I've already passed all these things.
Mwili umenyenyekea.
He humbled his body. His body was humbled by him.
Haleluya.
Amen.
Aliutesa na ukasikia.
He stretched his body and it obeyed him.
Kafika kiwango akasema, yote nimeyaona kama uchafu ya dunia.
He got to the point of saying, oh, this is nothing.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni kiwango cha juu sana.
He was at the highest point.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka kutembea vizuri ndani ya ulimwengu wa roho,
If you want to walk well in the spiritual world, start putting yourself on levels.
anja kujiweka kwenye viwango. Imenisaidia sana.
This thing helped me a lot.
Kuna viwango vingine hauninase mimi.
There are levels that you cannot tell me anything.
Tunaleta ujanja wa aina gani hauninase mimi.
You cannot, even if you bring anything.
Ukija na maneno kuniteta kwenye sehemu hiyo haunipati.
If you bring words gossiping about me, you cannot find me there.
Haleluya. Na kama ungali na hamu ya kutetana, mimi ni huyu unitete, ukichoka utaacha na uombe Mungu akusamehe uache.
Amen. And if you still want to gossip about me, and when you're tired, you're going to leave and God is going to forgive you.
Sitakukasirikia hata siku moja.
And I will never get mad at you because I already passed such level.
Maana hicho kiwango nimekivuka sasa. Haleluya.
Amen.
Vuka viwango.
Go over levels.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Vuka viwango.
Go over levels.
Hata mtu anichukie, mimi sitachukia.
Even if a person hates me, I will never hate anybody.
Unavuka hiyo kiwango.
You already passed that level.
Waliokuchukia wote tunawafanya kuwa marafiki.
For all those people who hate you are going to be your friends.
Maadui wako wote unawasamehe, wote unawahudumia.
You're going to forgive all your enemies. You're going to work for them and help them out.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu anasema ukifika kiwango hicho, hata walio adui wanageuza sasa kuwa marafiki zako.
And God says when you've reached to that point, even those who are your enemies are going to be your friends.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alikuwa na viwango ambavyo alivifikia.
Paul had levels that he had already passed.
Alianza kuona sasa dhambi chini.
He started looking down on sin.
Aliukanyanga huu mwili, alipambana na mwili mpaka aliushinda, mpaka akafikia utakaso.
He started stepping on the body. He fought with the body. And he overcame the body. He got to a righteous place.
Haleluya.
Amen.
Simama tuombe.
Stand up so we can pray.
Simama tuombe.
Stand up so we can pray.
Tupatie pambio moja waimbaji wetu, kisha tuingie maombi. Naomba kila mmoja ajiombee hapa.
Moyo wangu, sifa Bwana.
Yeah, you can go. Take this chair.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Take this. Thank you.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, hey. Moyo wangu.
Unaweza fanya hatua upite hapa mbele.
If you would like, you can come forward.
Ninataka tuombe na wewe.
I want us to pray together.
Wewe unaona kuna vile vitu vilishashindikana maisha yako.
If you're seeing there are some things you've tried letting go of, but you're not able to, come forward.
Umejaribu haviko vinatoka. Fanya hatua hapa mbele. Usikawie kuja haraka, tumuombe Mungu.
Let us make it quick so we can pray to God.
Tumuombe Mungu akutie nguvu.
Strengthen you.
Mungu akuwezeshe katika mapambano
God to make you able into this battle so we can overcome the body.
ili tuweze kushinda mwili huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tomba watumishi wa Mungu wazunguke mtoto huyu wamwombee. Ngali na vitu ngali unaona ni vizito kwako, ngali vigumu kwako, pita hapa mbele. Ngali unaona vita inakulemea, pita hapa mbele tuombe Mungu. Ngoja tumuombe Mungu. Mungu yuko tayari kukusamehe na kukuosha. Damu ya Yesu imetosha.
Mpe Bwana moyo wangu, moyo wangu sifa mpe Bwana, moyo wangu, moyo wangu sifa, moyo wangu, moyo wangu sifa mpe Bwana, moyo wangu, moyo wangu sifa.
Kuja tumulilie Mungu. Tutaenda kuomba. Bwana, sawasawa na vile umeifunua maneno yako, tazama mjakazi huyu ni mbele zako, mfalme wa amani.
Egome Mana uri mw'ijuru, Mana uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, Mana y'urukundo, Mana y'ububasha, Imana ihambaye, Imana ikomeye, Imana ikiza, Imana ibohora.
Ameangalia bado kuna mambo yangali mazito, ameangalia bado kuna yale ambayo hajayaweza. Yesu wangu, umeniambia katika maneno yako ya kwamba tutakapoomba tuamini ya kwamba yote tunayoyaomba Bwana tumeyapewa katika jina la Yesu.
Iyi saha n'uno munota, Mana uhoraho, Mana ukomeye, tuzanye ubwoko bwawe, tuzanye ishengero ryawe ribonye ko ari igihe cyo gusaba inkomezi zo kunesha amageragezwa, inkomezi zo kunesha icyaha n'ibyaha mu izina rya Yesu.
Ninamwombea nguvu, namwombea uwezo na mamlaka ya kuweza kushinda katika jina la Yesu.
Mana uhoraho, bitahuye yuko ari ibyananiranye kuranduka mu bugingo bwabo, ariko Mwami turabasaba imbabazi n'ikigongwe, ubababarire, ubeze, ubatunganye, ubaharire ibyaha n'akaha mu izina rya Yesu.
Vyovyote vilivyosimama kupingana na maisha yake, tabia zote zilizosimama kama mlima ndani ya maisha yake, ikiwa ni yale ambayo ameirithi, ikiwa ni yale ambayo yamemwangukia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, damu yako Yesu ni tosha kusafisha na kuosha.
Bicishije bugufi Mwami, byabananiye kurandura kameremere yanse kuvamo, ufise ububasha yo kurandura kameremere yose mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Ninamwombea rehema, ninabomoa kila mipango yote ya Ibilisi, kila chochote kilichopatia tabia nguvu, ninakibomoa, ninakiangamiza, ninakiteketeza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Mana bababarire Mwami, banurazi ibyananiranye mu bugingo bwabo kuranduka, bahe Mwami ubuhinga, bahe ubwenge bwo kubabaza umubiri kugira ngo Mwami impwemu zirokoke mu izina rya Yesu.
Bwana umfungue, Bwana umuweke huru katika wengi unayowakomboa.
Mwami bahe kunesha kameremere, bahe kunesha ibyaha, bahe kunesha ibyiyumviro bibi, bahe kunesha Satani n'ivyo byose Mana, kugira ngo wa munsi baze bakubone, ubababarire.
Yesu, simupitie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wengi waliokuja mbele zako Bwana, wengi walikuwa wamefungwa, lakini wote walifunguliwa na wewe.
Futanganya amazina yabo mu gitabo cy'imanza, andika amazina yabo mu gitabo cy'ubugingo mu izina rya Yesu.
Kawaambia enendeni na muzitende dhambi tena, katika jina la Yesu.
Urahambaye Jehova, urahambaye Mana, urahambaye Nyagora ku ngoma, urahambaye Mana y'ukuri, kuko wumva kurira no gutakamba kw'abana bawe.
Yalionekana magumu ndani ya mjakazi wako Bwana, tunayabomoa na kuyateketeza katika jina la Yesu.
Hari abaciye bugufi, hari abateye intambwe, hari abari gusabira imbabazi mu ntebe.
Vyote alivyovirithi kutokea ukoo, kutokea familia, damu ya Yesu tunavivunja, tunavivunja kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mana nabo nyene ubumve mu izina rya Yesu, ubahe gushiraho urubibe, ubahe gushiraho urubibe, ubahe gushiraho urubibe, ubahe gushiraho urubibe kugira batandukane n'ab'isi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Tunabomoa kila msingi wote wa ule adui unawezi kuwa ulishirikiwaka ndani ya maisha yako, katika jina la Yesu.
Mana, aho ugirira imbabazi abandi, nacu mbabarire, unyeze untunganye muri kameremere y'ishavu mu izina rya Yesu.
Bwana, tunaamuru afunguliwe, awekwe huru katika jina la Yesu.
Randura kameremere y'ishavu, randura kameremere yo kuvugana nabi, randura kameremere y'ubwibone, randura kameremere yo guca imanza mu izina rya Yesu.
Tunaamuru afunguliwe, awekwe huru katika vyote vilifungaka maisha yake, vyote tunavifungulisha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Mana uzobukoze, urakoze ibyo Satani yabivye byose ubirandure mu izina rya Yesu, ubirandure mu izina rya Yesu.
Katika wengi unaowatembelea na kuwafungua na kuwaweka huru, Bwana, usimupitie mjakazi wako katika mchana wa leo, maana si kwa bure Bwana Wa maneno kama haya, Bwana ulituma neno lako liweze kutuponya.
Girira imbabazi abana bawe bari imbere yawe mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, urakoze Mwami, urakoze Jehova, yuko uri Imana kandi iyo dusaba wumva. Abana bawe bari imbere Barasaba imbabazi n'ikigongwe. Mana yacu, tumaze igihe Mwami twiga inyigisho zo gutahura umwansi, zo gutahura intambara.
Siku ya leo neno hili liwe ufungulivu kwa mjakazi wako. Vilivyokuwa vimeonekana vigumu mbele zake, aje kuviona kuwa vyepesi.
None abana bawe barasabye inkomezi Mwami zo kurwana no kunesha.
Mupatie kushinda mwili huyu katika jina la Yesu.
Urakoze Mwami, urakoze Jehova. Habwa icubahiro Mana, habwa icubahiro Jehova.
Maana kila mara walio na kuendelea kuifuta ndani ya kitabu kile cha hukumu, ili siku hiyo ya mwisho katika wengi watakaomlaki Bwana naye apate kumlaki, akutumikie katika haki na katika kweli.
Mwami, bose abaciye bugufi imbere yawe ubeze ubatunganye mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mana, bababarire Mwami, bahe Mwami ubushobozi bwo kunesha Satani, bahe ubushobozi bwo kunesha umubiri, bahe ubushobozi bwo kunesha amageragezwa yose mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu, unamjua mjakazi wako Bwana, ni wewe uliyemuumba ukamchagua na kumwita.
Uzobukoze, uzobukoze Jehova. Habwa icubahiro nyagora ku ngoma.
Katika jina la Yesu, alivyo vizuizi kutoka vizazi na vizazi, tunavivunja katika jina la Yesu.
Imbabazi zawe, amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu, abeza batunganye, amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu, abeza batunganye, amaraso ya Yesu yavuye i Golgota ku musaraba, abeza batunganye, abeza batunganye, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Vilivyosimama juu ya mikataba, mikataba hii tunaikatakata kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, mwili huyu utakuwa hekalu lako, ambaye Roho Mtakatifu atakaokaa katika jina la Yesu.
Mana uhoraho, Mana ukomeye, Mana ubushobozi, genderera abana bawe, genderera abana bawe mu izina rya Yesu.
Chote kilichopingana na mapenzi yako ndani ya maisha ya mama huyu, tunaongoa, tunaangamiza, tunateketeza katika jina la Yesu.
Mana ubakoreko, Mana ubakoreko, Mana ubabohore, ubagira bidegembya mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Katika wengi unawafungua na kuwaweka huru.
Nta yindi Mana, nta wundi Mwami, nta wundi mutabazi.
Bwana umufungue katika jina la Yesu.
Mana yacu uzobukoze, wiheshe icubahiro muri byose.
Unawajua wote vile wamekuja mbele zako Bwana, umeitazama mioyo yao, mfalme wa amani.
Sante Yesu, sante Jehova, uko Mungu, uko Jehova daima daima, milele milele.
Wamekuja mbele zako, maana wanasikia ni wadhaifu, hawezi kasimama.
Baba, kanisa lako mbele yako, watoto wako mbele yako wanahitaji msaada kutoka kwako katika jina.
Uliyewawezesha wengi waliotutangulia, Bwana uwawezeshe, uwatembelee tena kitofauti, uwatie tena nguvu, mfalme wa amani.
Haleluya.
Vilivyoonekana kuwa vigumu vifanye kuwa vyepesi katika maisha yao. Kila mikataba ilisimamaka ndani ya maisha yao tunaivunja na kuiteketeza katika jina la Yesu.
Kwa sante Yesu,
Bwana, kila madhabahu yote yalisimamaka, yote tunaiangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
kwa jina,
Damu yako itakase na ioshe.
haleluya,
Ninaangusha kila chote shetani anawezi kuwa amepanda ndani ya maisha yake katika jina la Yesu.
kwa
Maana imeandikwa, hakuna kila mbegu iliyopandwa na ule muovu itakayobaki ndani yetu, bali yote itaongolewa na kutupwa nje katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Damu yako Bwana umutakase, kwa damu yako mufanye tena kuwa upya, akutumikia katika haki na katika kweli.
damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, sulubu, safisha na kuosha watoto wako wote ambao wameweza kusikia neno lako katika jina la Yesu Kristo, katika jina.
Kila mikataba yote ilisimamaka juu ya maisha yake, Bwana ninavunja katika jina la Yesu. Kila maneno yote yalisemewaka juu yake kinyume na mapenzi yako, ninayapangua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Yesu, wewe mtakatifu, Yesu, onekana, onekana Jehova, uwezo wako ushuke, nguvu zako zishuke, mamlaka yako ishuke, Roho wako Mtakatifu ashuke, wa malaika wako washuke, kufungua na kuweka huru wote walioshikwa mateka.
Waliotarajia kushindwa kwake, tazama wanaona ushindi, tazama wanaona kushangilia, tazama wanaisikia nyimbo mpya tena katika kinywa chake, katika jina la Yesu.
Tunaharibu na kuteketeza kila madhabahu yote ya kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina
Vizazi hayana tena nafasi ndani ya maisha yake. Mikataba ya vizazi na vizazi haina tena nafasi ndani ya maisha yake. Katika amefunga maisha yake, umemkomboa toka vifungo hivi katika jina la Yesu.
unatupenda, unatujali, haujashindwa na kitu. Fungua fungua,
Waliotarajia kushindwa kwake, tazama wanashangilia ushindi.
fungua kwa jina la Yesu.
Waliotarajia kushindwa kwake, tazama wanashangilia kuinuliwa kwake katika jina la Yesu.
Kila mipango
Maana ahadi zako zimetimika sasa, zimetimia siku ya leo ndani ya maisha yake.
Asante, haleluya.
Ahadi za kubarikiwa, ahadi za kuinuliwa, ahadi za kufanya kazi yako, ahadi za uzima wa milele zinasimama imara, zinasimama imara katika jina la Yesu.
Kwa jina asante kwa jina alika nguvu zako, tunaalika moto wako, tunaalika uwezo wako, tunaalika mamlaka yako, tunaalika nguvu zako za kuharibu madhabahu yote ya kuzimu kwa jina la Yesu.
Nimeomba tena nguvu mpya, nimeomba tena uwezo mpya uzihirike ndani ya maisha yake, nguvu za kushinda, nguvu za kushinda majaribu katika jina la Yesu.
Kila aliyopiga hatua akaja hapa mbele, Mungu muvike nguvu, umuvike uwezo, umuvike mamlaka ya kushinda shetani tabia zote.
Unamhamisha toka mahali alipo, umemwinua tena ngazi Bwana. Sifa ni zako Mungu, Bwana, umemupatia tena kucheka, umemupatia tena kushangilia,
Haleluya.
Kwa
umemupatia tena kuimba nyimbo mpya, umeweka ushuhuda kinywani mwake. Katika jina la Yesu, nenda ukawe mshindi ndani ya maisha yako yote.
Haleluya.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Haleluya. Asante Yesu. Amen. Tunaalika wagonjwa waje, abagwaye,
Bakore kubakire wa Mana we, nibakira bazogushima wa Mana, bakoreko bakoreko bakire wa Mana,
abagwaye, msimame wagonjwa, mubaki mkisimama,
nibakira bazogushima wa Mana we, bakoreko bakire wa Mana we, nibakira bazogushima wa Mana we.
baki mkisimama. Wagonjwa, karibu watumishi wa Mungu, tunyooshe mikono kwa wagonjwa.
Uje wimwe. Bakoreko bakire wa Mana we, nibakira bazogushima wa Mana we.
Baba Mungu uishiye mahali pa kuinuka, tunakuja tena mbele zako Mfalme, tukiinua mahitaji ya wagonjwa mbele zako, watoto wako mbele zako Baba, uishie mahali pa kuinuka.
Uri Imana nziza, uri Imana ikomeye, uri Imana ikiza, Mwami ushobora byose, Mwami urabera hera, Mwami abana bawe babonye ko Mwami bafise ubunyantege nke bivanye n'indwara Mwami mu mibiri yabo.
Haleluya, sante Yesu. Wamejua kwamba hakuna dokta mwingine kukuzidi wewe, ndio maana katika jina la Yesu tunaamuru kila magonjwa yaliyovamia watoto wako kwa jina la Yesu na yatoweke, katika jina la Yesu na yatoweke.
Bemera baza bungera aho bicaye kugira ngo Mwami bashike imbere yawe kugira ngo bagirire neza Mana w'abami.
Magonjwa na yatoweke, magonjwa na yatoweke, magonjwa yaliyotesa watoto wako kwa jina la Yesu na iondoke.
None Mwami aka kanya Mwami ugira izina ryawe ryera, ongera ubakoreko, ongera Mwami ubakize, kuko ijambo ryawe rivuga ati muzosengera abagwaye mu izina rya Yesu Kristo, ati nabo bazokira Mwami.
Hama kutoka kichwa, hama kutoka kifua, hama kutoka mabega, hama kutoka tumbo, hama kutoka tumbo, hama kutoka miguu, hama kutoka mikono, kwa jina la Yesu. Kila vifungo vyote, kila nguvu za giza, pepo wabaya, mizimu mikuli, majini toka, majini hama, majini hama, majini hama, majini hama, majini hama, mizimu hama, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
None aka kanya Mwami turabyagije Mwami mu izina rya Yesu Kristo, amagwara yose abavemo mu izina rya Yesu Kristo, amagwara yose atandukanye abavemo mu izina rya Yesu Kristo.
Majini hama, pepo ya kobra toka, pepo ya nyoka toka, wewe kobra toka kwa jina la Yesu.
Urakoze Mwami, ongera Mwami ubagende ubugingo bwabo Yesu, mu misokoro Mwami, mu magufa Mwami ushobora byose, mu nda n'ahandi handi, ukoreho Yesu Kristo, mu mutwe n'ahandi, mu maboko Yesu Kristo, mu maguru Mwami ushobora byose, uranamure byose ibidahuye n'ubugombe bwawe, ubivanemo mu izina rya Yesu Kristo, ubivanemo mu izina rya Yesu Kristo.
Machawi hama, machawi hama, toka kwa jina la Yesu, toka ndani ya watoto wa Mungu, toka ndani ya watoto wa Mungu. Pepo ya mateso, pepo ya mateso toka, pepo ya mateso toka, pepo ya mateso toka, pepo ya mateso toka, toka ndani ya kichwa, toka ndani ya moyo, toka ndani ya tumbo, toka ndani ya kifua, toka ndani ya mgongo, toka ndani ya miguu, kwa jina la Yesu.
Wongere ubagirire neza, ongera Mwami ubakize mu izina rya Yesu Kristo.
Wewe pepo wa mateso, wewe pepo wa mauti, toka kwa jina la Yesu ndani ya watoto wa Mungu. Asante Mungu kwa kuwa wewe unasikia, watoto wako wamekuja mbele zako, wamenyenyekea, wanajua wewe unaponya.
Ibitangaza byawe Mwami ku bana b'Imana, wakije benshi, uzura abapfuye, ukiza abarwayi ibibembe n'abo kanya Mwami turabasabiye gukira mu izina rya Yesu Kristo, bave ngaho bashima kandi ko bakize.
Asante Mungu, asante Mfalme, unatupenda Baba, unatupenda Jehova, haujashindwa na kitu. Kila mateso iliyoinuka kwa watoto wako wapokee uponyaji.
Urakoze Yesu, urakoze Mwami, uri Imana ikiza kandi wemeye gukira mu izina rya Yesu.
Baba, tunaleta wale wengine wako mbali ambao wametuma mahitaji, wako mahututi, wajamzito, uwakumbuke Baba, uwaponye kila mateso iliyoinuka kutesa watoto wako kwa jina la Yesu, iwaondokee.
Urakoze urakoze uri Imana nziza, uri Imana uri uri izina ryawe
Mizimu iondoke, mapepo iondoke, majini iondoke, mangabutu ondoka, pepo wa kobra ondoka kwa jina la Yesu.
Izina rya Yesu. Ugize neza Mwami, agira icyizere cyo gukira aka kanya mu izina rya Yesu.
Wajamzito wapate afya, wapate amani kwa jina la Yesu.
Ubushobozi bwawe, inkomezi zawe zive muri Mwami, zirandure byose, ibyo byose bikwiranye n'ubuzima mu izina rya Yesu.
Watoto ndani ya tumbo wapate amani kwa jina la Yesu. Kila pepo ya uharibifu shindwa na uregee. Asante Mungu kwa kuwa unasikia tunapoomba na tunaamini umekwisha kutenda.
Urakoze Yesu. Haleluya.
Kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen.
Amen, amen.
Mungu awabariki, amen.
Haleluya. Imana ishimwe cyane.
Amen.
Umukozi w'Imana duha ijambo ry'Imana arakoze.
Asante kwa mhubiri wetu.
Na umwanya.
Tumwalike Pastor Sungula aje abariki mkutano
Tumuhe kaze Pastor.
na tumalizie ibada.
Tuombe. Ee Mungu Baba, tunasema tena asante Mtakatifu kwa muda wote ambao tumekuwa mbele zako. Kwa kweli Bwana, tumeuona mkono wako. Baba yetu, tunaamini waliokuja na uchungu wamerudi na furaha.
Waliokuja na masikitiko, Bwana wamerudi na faraja yako. Asante kwa jambo hilo ambalo Bwana umelitenda. Hata na wale ambao wamekuwa wagonjwa, Bwana umekwenda kuwaponya. Tunachoomba Mungu wetu, acha baraka hizi ziende na kila umoja wetu. Baraka za amani ziende na kila umoja wetu. Baraka za mafanikio ziende na kila umoja wetu. Yesu wetu, tunaomba utulinde kwa wiki yote mzima hadi tena utakapokutana na Bwana, tulisifu jina lako. Tunaomba Baba, watakaopanda upande nao, watakaoshuka e Mungu ushuke pamoja nao, na wale watabaki mahali hapa Bwana ubaki pamoja nao. Sote Bwana utulinde na ututangulie katika njia utakazozipitia Bwana, nasi tukifuata malaika wa mbingu wakiendelea kutuzunguka. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane na kila umoja wetu sasa na hata milele. Amen.
Tunaomba.